This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Bwana, kwa leo moja kati ya habari kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni habari ya mjengo wa kifahari wa kwake DC Mwijaku. Kutoka kwenye kuwa chawa wa kawaida sana hatimaye kumaliza mjengo wa kifahari. Hizi ni hatua kubwa sana. Hebu tumpeni hongera zake. Kaweza, kaupiga mwingi, kaweza tena mpaka kaweza tena. Anyway, kutokana na yeye kutangaza rasmi mjengo wake siku ya leo, kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kusikika. Kuna wapo ambao wanaamini Mwijaku kapambana mpaka kafikia hapo, lakini pia wapo ambao wanaona kama Mwijaku ana act na kwamba hana chochote anachomiliki. Anyway, moja kati ya watu hawa ambao hawana imani na kile ambacho Mwijaku ka present siku ya leo kwenye birthday yake, akiwa ni mjengo wake, ni True Boy, Nay wa Mitego. Yeye baada ya kuona shamla shamla za Mwijaku kutangaza mjengo wake, akaweza kushare ujumbe akiwa ni shedi kwenda kwake Mwijaku. Na ujumbe wake mwenyewe ameandika akisema, mwanangu, yani wanangu ambao bado mpo kitaani mnapambana, msitamani maisha ya mastaa wetu huku kwenye mitandao. Kozi 90% mpaka 100 ni ya uongo sana, yani ni maigizo ya Hollywood. Kiuhalisia hiyo ni bongo movie, mtafute tu popcorn mkule. Sasa naona kabisa eti Mwijaku ana act ili aonekane uchawa unalipa hivi, lakini mnajua hata Aristotle aliwahi kuweka wazi mjengo wake, zikavuma stori nyingi sana, lakini ndo mpaka leo anaishi kifahari na wakuongea wanaendelea kuongea. Anyway, sasa baada ya kauli ambayo ameitoa Nay wa Mitego kuhusiana na mjengo wa kwake Mwijaku, Diva the Boss hajakubali limpite hili, na yeye pia ameweza kumcrush Nay wa Mitego kwa kusema hivi, Nay bwana, what about how wanao fake life wamefanikiwa kwa 90%? Na hisi watu wa siku hizi wako in denial kama kuna mtu amefanikiwa. Watu wanatakaga watu wateseke na maisha sana. Nafahamu masaa wengi ambao wanaishi maisha ya uhalisia sana. Mfano mzuri ni wewe mwenyewe. Watu wanakuonaga kama gangster fulani hivi, umepinda, unavuta kila kitu, wakati kiuhalisia you are very lovely, hujapinda na sidhani hata kama bia unakunywa. PS, mtaani ishini maisha yenu, fanyeni kazi na tafuteni hela. Masaa wa siku hizi sio kama wa zamani, wanajua kujenga, kuinvest na kufanya biashara. Walishtuka kitambo, ndio maana hawataki kufanya kazi za bure tena au zisizolipa. Watu wako bize wanalinda brand. Akamaliza kwa kumtagi Nay wa Mitego, kumhakikishia kabisa kwamba ana uhakika kwa 100% mjengo ni wa kwake DC na anahitaji kuzipewa zile kongole. Una lipi la kusema kwenye hiki ambacho nimekusogezea hapa? Kwa comment section unaweza ukayafunguka uliokuwa nayo, lakini pia nikukumbushe kuendelea kuipa support Tanza Live. Fanya hivyo kupitia hapo kwenye neno subscribe, utaweka on notification yako kwa sababu itakufanya uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa kwa mpeo yote itakapotufikia. Tukutane wakati ujao. Kwa heri.